Ukizungumzia moja kati ya vijana ambao pia wanafanya vizuri sana kwenye comedy, huwezi kukosa kutaja jina la SHAFII BRAND. Na imani pia umekutana naye sana kwenye comedy tofauti tofauti, kwenye clip, kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Sasa kama unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, kuna ligi ambayo pia inaendelea kati ya SHAFII BRAND na Steve Mweusi. Wamekuwa kama wakitupia na maneno kwenye mitandao, sijui na mwenzake kamwibia msemo na nini. Sasa Carrymastory TV tumeona sio mbaya, tumtafute SHAFII BRAND tupige naye story, atueleze kinaga ubaga imekuwa kuaje, na vitu kama hivyo. By the way, tuna story nyingi sana ambazo pia zinamhusu SHAFII BRAND, kuna kupitia career yake na maneno mengi sana ambayo pia juu yake. Mimi ni Roger Mastori, niko na Danson TK ndio anafanya niweze kupiga story na mshikaji wangu SHAFII BRAND. Final leo tumekutana naye. Hii exclusive ya kwanza eh?
Yeah, of course.
Hii ni mara ya kwanza kabisa kupitia Carrymastory. Nimeona nikutafute tupige story. Kwanza hongera sana mzee wangu, unafanya vizuri sana kwenye career yako ya comedy.
Da, shukrani sana bro.
Okay. Hizi hasira zimetoka wapi mzee?
Mimi naona tumetokea kwenye familia za kimaskini sana. Kwa hiyo tunakuwa tuna nguvu sana. Mi marehemu mama yangu aliniambia inabidi upambane ili hata kama nisipokuwepo siku, wanasema siku nikifa utapata tabu sana kama usipokuwa unaonyesha nia ya kupambana. Kwa hiyo mimi nafuata misingi yake na nafuata maneno yake pia. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu mwenye hasira kali ya upambanaji kwa ajili ya kujitafutia chochote kitu.
Okay.
Yes.
Before ulikuwa kwa comedian au ni kitu ambacho kimetokea tu juu kwa juu? Kwa sababu unajua kuna wengine tunaga mara alikuwa si msanii wa Bongo Flava, tunakumbuka Ozo alikuwa mchekeshaji, mwisho wa siku alikuwa msanii leo. Ilikuwa ni hivyo before?
Mi ni before ya kufahamika sasa hivi nimefanya comedy miaka 6. Kwa hiyo hata kuwa kwenye nafasi sijabahatisha, yani niliona ni nafasi yangu kabisa. Sababu nimepambania toka mwanzo mpaka nimefikia stage watu wakawa wanapenda vitu vyangu hadi kuja kufika hapa.
Okay.
Kwa hiyo sijawahi kufanya kitu kingine chochote tofauti na comedy.
Okay.
Yes.
Sawa, anyway, original yako mimi najua ni mtu wa Mwanza, unatokea Mwanza. Na kule Mwanza wanakutambua ulikuwa mchekeshaji au wamekuja kukuonea tu?
Mwanza, Geita nimepambania sana. Watu wote wa mikoani wanajua mimi ni mchekeshaji. Yes, sema huku nimekuja kupata niseme ndo mafanikio ambayo watu wanayaona, kukuza jina, brand na nini na vitu kama hivyo. Yes, yeah.
Okay. Okay, sawa. Shafii, unahisi uspecial ambao uko nao wewe kwenye comedy ambao pia sasa hivi wanafanya vizuri tu wakina Ndaro, si wakina Steve Mweusi, wakina nani? Unahisi kitu gani ambacho pia uko nacho special kabisa ambacho sasa hivi tunasema ndio maana leo tunaweza kusema tuna SHAFII BRAND. Tunataja nini brand ya Shafii ni hii.
Mimi naona uspecial bwana, siwezi kujifunga mimi. Comedian wote wanafanya vizuri kwa nafasi yao, na ndio maana tukawa wengi, lakini pia wengi tunapata nafasi na wengi pia tunafanya vizuri.
Okay.
Kila mmoja ana engo yake. Mimi naamini pia ni wakati wa Mungu ndo wakati sahihi.
Okay.
Kwa sababu ukinizungumzia mimi, ukizungumzia comedian wote tunaweza tukawa tuko sawa. Kwa hiyo tunatofautiana tu aina ya ladha ya ucheshi.
Okay.
Kwa hiyo mimi sijifungi kwamba oh, mimi si unique, hapana. Mimi mwenyewe huwa naangalia comedians za wenzangu nacheka kama wanavyocheka wao.
Okay.
Yes bro.
Sawa. Unakutana na macomedy ambao pia umehaso wako mjini, wamezaliwa hapa hapa mjini, na kwa jinsi ambavyo umekuja umeenda viral unafahamika na nini, kuna ile bwana huyu kwa mbua kuje katokea mkoani afu kaje katoboa tu dakika 0.
Hizo huwa zipo. Hizo huwa zipo. Sema mimi sio mtu wa kukunja, yani huwa naamini kupitia nafasi. Vijana wengi sana ambao sisi hatukuwahi kupata nafasi kipindi hicho, wengi walituvimbia, walitutupa, wakutaka kutupa nafasi na nini. Kwa hiyo hata sasa hivi tumepata nafasi, mimi huwa na kitu changu nasema tunaishi nao.
Okay. Zilikuwa zinakukata lakini.
Sana. Zinanikata sana kwa sababu unachoamini wewe yeye haamini.
Okay.
Sasa mimi naamini kwamba bwana nikifanya hata content na mtu fulani, mimi naondoka. Ile yeye haamini, anajua huyu dogo anataka kunitumia huyu. Sasa mimi game kitambo na nina vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naonaga sometimes wapo sahihi bwana, kwa sababu huwezi ukamkuta mtu akiwa kwenye nafasi fulani ukataka tu kuitumia nafasi yake bila wewe kujua nafasi ulipo. Kwa sasa hivi mimi nikimtaka comedian yoyote kushoot naye yoyote nchini Tanzania, nafanya naye kazi.
Okay.
Yes, kutokana na nafasi nilipo na najua kabisa hata kama nikifanya kazi na huyu bwana mdogo atanipa mashabiki wake na mimi nitampa mashabiki wake. Kwa hiyo inakuwa yani tupo sawa.
Okay.
Yes.
Shafii una brand, Shafii una Christmas ngapi sasa hivi mjini?
Kama 4 hivi.
Christmas nne.
Yes, da hapo.
Okay, si haba, sasa hivi mji unaujua.
Yeah, of course, si haba kweli. Mitaa mitaa hivi, kinyamwezi kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hem, tuende kwanza kwenye story ambayo pia sasa hivi imetake over sana kwenye mitandao. Moja kati ya content ambayo nimekutana. By the way, ni ligi tunaweza kaiita majibishano kati yako na Steve Mweusi. Hem, tusimulie ilikuwa kwaje nyinyi wakubwa mkutana? Hii si washikaji kabisa, mlishafanya fanya comedy nyingi sana. Ngoja na kale kamsemo kuoga tu.
Watu wanachotakiwa kujua, unajua brother Roger, mimi sio kichaa.
Wala sio mpumbavu. Mimi ni kijana kabisa ambaye najielewa na ni mtu mzima pia. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu tu kwa kukurupuka. Why sijafanya vitu vingine? Au kwa nini sijang'ang'ania kitu kingine nije ning'ang'anie kitu ambacho anasema kwamba ni cha kwake? Nasema hivyo kwa sababu kabisa nina akili timamu na ninajua kwamba mimi ninaposema sina makosa. Yaani ni vile tu anatumia kwamba yeye ni legendari na anatumia ushahidi ambao huo ushahidi ni wa kiongo kwa ajili ya kutengeneza mashabiki wa muamini. Sijui kama unanipata vizuri. Watu wengi wananiattack sana mtandaoni, oh dogo unazingua na nini unazingua, lakini hawajui kinagaubaga. Mimi niliwaambia kitu kimoja kwamba naweza nisiwe mchekeshaji mzuri au mchekeshaji bora, ila mimi ni mfanyabiashara wa comedy.
Yeah, okay.
Watu wanatakiwa wafahamu hicho. Steve aliposti clip kwamba inasema miezi 6. Ile aliposti YouTube kwamba yeye ndo kwamba nimefanya kitu miezi 6 iliyopita. Hawajui kwamba hiyo hiyo Januari mimi nimekutana na Steve, kwa sababu huu ni mwezi wa 7. Ukishusha Januari mpaka sasa ni kama miezi 6 imepita, si ndio? Hiyo hiyo Januari mimi nilitoka hapo na nini nilipokuwa nakaa, nakumbuka nilikuwa bado niko Tegeta. Nimetoka nimeenda paka Buza. Nimemkuta alikuwa Steve, alikuwa na Ndaro, alikuwa amemaliza kushoot, Steve kachafuka. Nikamtania kaka, nikamwambia kuchafuka tu kuoga. Kesho Steve kaenda kushoot clip kaeka YouTube. Mimi sio mtu wa YouTube. Kwa hiyo hata anavyoposti vile ushahidi unaonekana ni kweli, kwa sababu yeye ndo wa kwanza kushoot ile kitu. Sasa nilipokuja kuanza kutaka kuutumia msemo wangu, kwa sababu mimi ndo kama nimeutrendisha sasa, watu wameanza kujua sasa baada ya kuja kujua kwamba mbona kama msemo huu msemo unaondoka, ndo akaanza kuleta oh msemo ni wangu, msemo ni wangu. Sasa mimi sio mtoto wala
Na wewe huo msemo ulizungumza kwenye nia gani? Kwamba ulikuwa unamtania tu au ulikuwa ni msemo ambao ulikuwa nao kabla hapo?
mimi ni content creator ambaye huwa nafikiria sana vitu vingi. Ndo kama sasa hivi kuna watu wanapenda ile manini na manini, kuna mamsapagula, vitu yote hiyo ni misemo ya kwangu mimi. Na ukiangalia ni misemo ambayo inafanya vizuri na watu wanaifanya kwa sababu hata TikTok ukiangalia ina challenge kubwa na inafanya poa. Kwa hiyo sasa niseme kwamba mimi sijabahatisha kama jinsi anavyodhani. Ila naona mashabiki wengi sana wananiattack. Kwa hiyo ule msemo baada ya kuzungumzia vile, Steve kesho yake ameenda ameshoot YouTube, kaposti, ndio ushahidi ambao anautumia sasa hivi. Lakini hata yeye naamini kabisa kwamba nafsi yake inamgusa kwamba da, huu msemo ni wadogo, ni vile basi. Yeye anachotaka anataka heshima kwamba bwana mimi nimeanzisha hichi kitu, dogo hawezi kunishinda, huyu dogo kanikuta town. Ndo ana hizo mambo bro, ambazo ndicho kitu mimi sikitaki. Wametunyanyasa sana wale. Kipindi hicho sisi hatujapata nafasi, ilikuwa hata kukutana nao ilikuwa ni tabu. Kama brother bwana, na content yangu hapa nimependekeza uwepo wewe. Yaani uwezo ukafanya nao. Sasa mwisho wa siku sisi tumejipata kwenye engo zetu tena bado wanataka kuchukua na kile hata kidogo tulicho nacho. Sasa hiyo mimi siwezi kukubali. Na nilimwambia kabisa kwamba ndugu yangu, kwa hapa mimi nilipofikia siwezi kukuogopa kwa lolote. Yaani utakavyotaka wewe kuja, wewe njoo, mimi nakusubiri. Yes.
Sasa imefika mpaka mnagombana tena, tunaona taifa mpaka mnagombana, mnataka kushikana mashati
Kama ulifanikiwa kuona ile clip Kakaloja, nadhani utaona pale mgomvi ni nani. Tulikuwa tumealikwa na Mheshimiwa Jokate Mwegelo Taifa pale. Comedian, all big comedian in Tanzania, tulikuwa tuko pale. Tumetoka, niko na kuja niingie kwenye gari ya TX Dula sababu Yes, Subaru.
kwa mzee wa Subaru.
Niko na mtumishi Obama, tunaongea tunajadili bwana, hapa tukitoka tunapiga mimi bwana kunatoka naenda Kinyerezi mara moja, kuna issue nafanya. Mtu amekuja kaka ananipiga bega. Kanipiga bega alafu karudi nyuma. Kwa wewe ulikuwa unasemaje?
Niliona hiyo.
Yaani ni mtu ambaye kwamba amerudi kwamba wewe unataka kusemaje. Sasa brother, mimi si pale hatukuongea wala nilikuwa sikumuona. Sasa mimi nilikuwa naamini yule yukoje. Kabeba nini? Angenidhuru. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kama kujihami kwa sababu mtu hawezi kugusa afu akarudi nyuma amekunja.
Na alianza kuongea pale stejini kwamba niko na mtume wangu leo hapa.
Yes, nadhani mnaona kabisa. Yaani ameanza kuniattack mwanzo before hata ya mimi. Sasa ukiona mtu, mimi nilisikia ile kauli lakini mimi nikajikaza nikasema piga moyo konde. Mimi hiyo issue nilikuwa nimeshaacha kabisa kwamba maisha, acha nieleze maisha yangu. Mimi content sibahatishi. Nafanya content nyingi na zinakuwa hit na zinafanya vizuri, watu wanazipenda. Sina namna ya kuanza kubishana na mtu mtandao. Kwanza sasa hivi inakuwa ni yani kama inaniharibia. Sasa mimi sasa hivi napaswa na content zangu kibao, nashindwa kuachia content kwa sababu ya upuuzi sasa ambao anaufanya bwana Steve.
Okay.
Yaani Steve anakuwa ni mtu ambaye ni mtu mzima ila ni mjinga kiufupi. Yaani mtu umeshakuwa, naona yule sasa hivi fikra zake sasa hivi, unajua mtu ukikaa muda mwingi kwenye game mawazo yanapotea. Steve kashaanza kuchanganyikiwa.
Kwa nini? Kwa sababu msemo.
Kaloja, Steve unajua ni kichaa eh? Kama ulikuwa hujamsoma Steve ni kichaa, watu wanaomjua watakwambia Steve ni kichaa kabisa. Naona anaficha ukichaa wake kwenye engo ya ukome, na hii nitaenda kuripoti Dodoma kwenye hospitali ya Mirembe. Wamchukue mtu wao wampeleke, kwa sababu atakuja kutuharibia Tanzania yetu huyu. Atatuharibia kabisa.
Kwa Ndaro yeye anasemaje?
Asa Ndaro naye si ndo wale wale washenzi wenzake. Ndaro na Steve sote si washenzi wale nao. Alafu kama Ndaro nimwambia Ndaro naomba unikome Ndaro, mimi nakuheshimu na uembamba nitakuja nikupige bure Ndaro. Nilimwambia kama Ndaro unajua Ndaro mimi siwezi kupigana naye, nitakuja nimuumize yule.
Sasa Ndaro haeleweki kwa sababu nakumbuka last time kwenye post yake ya Instagram alipost akasema kwamba Shafii huu msemo ni wa Steve. Mwisho wa siku haja kumposti Steve akasema kwa akili ya Steve unavyoona kajitoa huu msemo, yeye ni msemo wako.
Ndio maana nakwambia Ndaro naye kachanganyikiwa. Si ndio wale usiona mara na wewe mtu wewe mara uende mara unakuwa ni kigeugeu, ni kinyonga wewe. Eh? Kwa sababu mtu unashindwa kuelewa kabisa kwamba ameona kabisa mwisho wa siku da mbona kama hii ni haki ya ndugu yetu, lakini basi tu anaficha kwa sababu wasi wanafanya kazi yote. Kwa ngoja ni upande wa ndugu yangu ili nisimdisappointed. Ila wanazingua.
Okay, sawa. Wewe umesema ni moja kati ya content creator wazuri sana. Una misemo mingi. Huoni kwamba umwachie Steve huu msemo utengeneze sawa kwako kuliko kuanza kutupana tupiana maneno na nini?
Mtoto mdogo yule Kaloja, mimi nilikuwa nimeshamwachia. Mimi na create na vitu vingi. Ndio maana nimekuambia hapa kuna manini na manini ni msemo wangu. Kuna mamsapagula si manini. Yote ni misemo yangu ile. Hiyo yote nafanya vizuri. Yaani mimi hata nikimwachia ule ndio maana nilimwambia ndugu yangu nimekuachia nenda. Na hiyo story ilikuwa imeshaisha kaka. Kama unaona ile clip nadhani umeiona vizuri. Wewe mwenyewe utaona kabisa kwamba pale mgomvi ni nani. Kanifata. Kanifata kanipiga karudi nyuma na maanisha nataka ugomvi. Hata kama ni wewe lazima ujiami. Mimi pale nimejiami kwamba huyu je angenifanyia nini pale. Alikuwa anatindikali akanimwagia. Mimi ningeishije leo? Kwa mwisho wa siku kabisa mimi niseme tu kwamba hata misemo nilikuwa nimeshamwachia, nimwambia tumia. Akitaka
mwambie tena mara ya pili na iwe mara ya mwisho sasa kwamba bwana mimi msemo nakuwa mwambie.
Yes of course kwamba bwana Steve ule msemo nimekuachia ndugu yangu, wewe chukua. Chukua kwa sababu wewe naona uwezo ukafikiria vitu vingi. Kwa hiyo nakupa nakusaidia, chukua msemo tumia. Ukitaka na mwingine nitakupa pia. Yes.
Mara pap Steve huyu hapa. Utafanyaje?
Mimi atakavyokuja nitampokea kwa idadi hivyo hivyo kama jamaa wa madafu nitampokea, yani nitampa kiwango kutokana na idadi yake. Yeah. Mimi Steve simuogopi unajua. Steve simuogopi kabisa. Yaani mimi Steve simuogopi. Nilimwambia nikamwambia Steve ukitaka amani, amani itakuwepo. Nchi yetu ni amani sana. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anasisitiza tuwe na amani. Sasa mtu ambaye hataki amani ni mtu ambaye anapaswa, kwa sababu ni kichaa. Kama tutampeleka Mirembe ni jela. Sababu tuwezi kuhangaika na washenzi sasa hivi. Tuwezi kuhangaika na washenzi kabisa sisi.
Okay.
Yes.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.